27 TV, here we go. Testament interview. Yo yo, bana mambo vipi? I'm sure you got mdao 27 TV. Hii inaitwa Testament Interview au sio? Ladha interview kutokea 27 TV. Men's Nature 5 times 2 machine President Mafia Mtumbada au sio? Leo tumekutana kwenye 27 TV, tupo na washikaji wa nguvu, tutapiga nao story wengi sana. Na najua utakuwa na expect ni nani kwa sababu ni kitambo kirefu hatujaonana time hii hapa. Naitwa L5, tunakuambia pilipili kikosa cha chandu, basi hakikisha unaweka upupu iliyowasha au sio? Leo niko na mtu wa nguvu, vijana ambao wanaendelea kufanya mambo makubwa Green City Mbeya. Niko na mshikaji anaitwa SAMMY MODEL. Mwanangu ni aje?
Wa kama kawa.
Godi mzee.
Fresh kabisa.
Nakuona mzee baba.
Safi.
Tunatakata.
Ah, kawaida.
Kawaida au sio?
Eh.
Vipi mzee baba? Mimi natamani kujua kwa sababu huenda mimi nakufahamu lakini sikufahamu hivyo. Lakini kuna ule mshikaji ambaye anaendelea kututazama hajui zaidi kuhusiana na SAMMY MODEL ni nani?
Kwa majina naitwa SAMMY MODEL, ni mwanamitindo ambaye inapatikana mkoa wa Mbeya. Yeah.
Ni nani sana? Natamani kujua, unajua somebody ukimwambia anaitwa SAMMY MODEL, yani kuna kitu anakuwa kama hajakipata. Mimi nataka kujua who is SAMMY MODEL? Yani tunavyomwongelea SAMMY MODEL leo hii mpaka tupo naye hapa kupitia 27 TV kwenye Testament Interview. Ni nani mzee?
Kwanza kabisa SAMMY MODEL ni mwanamitindo ambaye yuko mkoa wa Mbeya na nina tuzo pia ya Mr. Mbeya, na tuzo ya funga mwaka pia, bila kusahau ni CEO wa Nkulota Modeling Agency.
Hapo nasema utakuwa umenipata kwa nini nimekuambia hivyo. Najua ushaimsikia lakini kuna natamani ujue ni nani zaidi na amefanya nini Green City, si ndio? Na nje ya Green City. Leo hii tutaongea naye mambo mengi sana na najua wewe ni mmoja kati ya watu ambao unatamani sana kusikia ni nini ambacho tupo naye leo, au sio? Mzee baba, hivi eti modeling yani ni kitu gani? Mimi natamani kujua kwa sababu there's somebody wananiulizaga sana kwamba watu wanaishi vipi sana, mfano Mbeya tunaamini sana hii issue kama ilipi hivi, lakini pia nadhani utanipa majibu kwamba inalipa au hailipi, kwa sababu leo tutakuwa tumetegua kitendawili cha watu wengi. Lakini pia ni issue, yani inafanyika vipi kwa Mbeya na mna issue gani labda zaidi Mbeya?
Kwanza kabisa ukiniambia modeling hailipi unakuwa wewe tu ndo umeamua kuniambia hivyo.
Kwamba nakukosea.
Unanikosea sana tu. Mimi binafsi naweza kusema modeling inalipa kutokana na the way wewe mwenyewe unavyojiweka. Ya umeamua kuwa nani na ukae kwa nafasi gani na upande upi. Ya narudi naweza kusema kitu kidogo tu kwamba kila kitu kina thamani yake na sehemu yake. Naweza kutolea mfano mdogo tu, kopo la maji, yale maji madogo. Ya, maji madogo yale ukichukua ukienda mtaani hivi kununua ni shilingi 500. Lakini maji madogo hayo hayo ukitoka ukaenda ukanunua labda kwenye hotel labda 5 star, unaweza ukakuta labda maji madogo hayo 3000, 4000. Hayo maji madogo unaweza ukatoka ukaenda ukanunua kwenye ndege ukakuta ni 5000, 6000, 7000 na kuendelea huko, mimi sijui. Kwa hiyo ni the way tu, ukisema modeling hailipi ni hapana, ni wewe mwenyewe tunavyoamua kujiweka na thamani yako umeweka upande gani.
So ni issue ya branding.
Yeah.
Sasa kama ni issue ya branding, mimi natamani kujua hivi, kwani kuna vigezo zaidi sana huko au ni wewe tu ukiwa na willings zako na issue hizo hapo? Ni vigezo vipo kwamba bana ukitaka kuwa model unatakiwa uwe na hivi na hivi ili brand yako iwe poa au iko vipi?
Watu wao wanashindwa kutofautisha. Kuna modeling alafu kuna miss na mister. Na modeling kuna category ambazo mimi nazijua ambazo naweza kuzitumikia ni tatu. Ni runway model, fitness model na commercial.
Moja hiyo. Mbili. Na commercial.
Ila kwenye commercial hapa haimati kwamba mtu ni nani, yupoje, ni wa aina gani. Hata mtoto mdogo anaweza kuwa commercial. Ninavyozungumzia commercial ndo kama models ambao tunaona kwenye matangazo, kwenye video za wasanii.
Oh.
Ya, kwa hata yule Zuena ni commercial, japo watu wengi wanahisi hana vigezo vya kuwa model, yule ni model tayari.
Ila ni commercial. Na tukiongelea commercial maana yake ni commercial kweli mpaka ameweza kutafutwa na mpaka time hii hapo wewe mwenyewe unamuongelea ni commercial pia. Si ndio?
Ya, ni commercial.
Hivi SAMMY MODEL kuna vitu ambavyo vinakuwa ni changamoto sana kwenu nyinyi models eh?
Ya.
Changamoto kubwa ni ipi?
Changamoto ni nyingi, ila changamoto kubwa ambayo inatukabili models wengi ni changamoto moja hivi ambayo kibinadamu kuitatua na kuikwepa imekuwa ni changamoto, ila inaweza kukwepeka endapo tu wewe utatambua unatakiwa kwenda wapi na ni kwa wakati gani.
Natamani kujua ni changamoto ipi?
Watu wengi kwanza kabisa wanaamini kwa watoto wa kiume modeling ni ushoga, yani ya nitumie tu kauli tata hivyo hivyo, kwa sababu hii changamoto tunaipata sana. Yani kama umekuwa modo na hiyo changamoto haujakutana nayo, basi jua unachokifanya hakijaonekana.
Kwa kiufupi hiyo ni changamoto ambayo inawatafuna models wengi sana.
Na ndo changamoto ambayo inafanya watu wengi wakashindwa kutimiza ndoto zao, kwa sababu ukizungumzia kama leo utaulizwa kwa nini Sammy Model yuko Mbeya, sababu za kuwa hapa. Najua na deserve kabisa kuishi mjini, kuishi hata mkoa mwingine wote ule tofauti na Mbeya. Leo changamoto inanifanya nishindwe kuondoka mkoani kwangu kichwa kichwa. Yeah.
So ni moja kati ya changamoto ambayo na wewe pia inakumaliza sana.
Yeah, siwezi kusema inanimaliza kwa sababu mimi nishaimudu tayari.
Umeshaimudu.
Nishaimudu, ni changamoto ambayo inisumbui kwa sababu watu wa aina hiyo nimekutana nao ni wengi sana. Kwa sababu ukitaka kuangalia utaenda kwenye movie utawakuta wapo, utakutana na director na changamoto hiyo, utaenda kwenye fashion kweli upande stage kubwa unakutana na hao ambao wameshikilia hizo harakati, wana hizo mambo. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto ambayo ukishindwa tu wewe tu kujizuia na kutaka hata yale mafanikio ya kuchelewa, lazima utajikuta umeingia huko, na ukishaingia huko ni rahisi sana wewe kuacha kufanya unachokifanya.
Sammy Model, una agency yako pia ambayo inafanya kazi Mbeya na ni kwa ajili ya vijana sana wa Mbeya.
Ndio. Yeah. Ndio.
Vipi hiyo changamoto unahakikisha vipi kwamba mnaikabili? Ama niseme kuna changamoto gani ambazo unaziona sana mpaka ukaamua kuanzisha agency yako, na wewe unafanya vipi na agency yako?
Kwanza kabisa hii changamoto nimeanza kuikabili hapa. Najitahidi sana kwa sababu wengi nilionao na ambao wako chini yangu ni wadogo. Na tukiachana hata na udogo wa umri tu, udogo hata pia kufanya kitu ninachokifanya.
Kwenye tasnia.
Ya, mimi nimetangulia, wao wako nyuma. Kwa hiyo ninachojitahidi kukifanya ni kuwapatia elimu tu, kwa sababu siwezi kumlimit mtu, sishindi naye muda wote. Ni kujaribu tu kumpa mwongozo kwamba mwanangu, usifanye 1 2 3. Ukifanya 1 2 3 matokeo yake yatakuwa 1 2 3. Ni kweli kuna baadhi ya watu hatuko nao kwenye agency tayari kwa sababu washakutana na changamoto hiyo na walishindwa kuikabili. Changamoto ikawavaa, kwa hiyo hatuko nao tena sasa hivi. Kwa hiyo waliobaki nahisi wote wamenielewa na ndio maana niko nao mpaka leo.
So malengo makubwa sana ya agency kwa kipindi hiki hapa ni nini?
Malengo yangu makubwa, kwanza kabisa mimi sitamani Mbeya ije ishuke kwa hapa ilipo. Alafu cha pili ni kwamba mimi sifikirii na siamini sana katika Dar. Mimi naamini katika nilipo yani.
Katika ulipo.
Yani tunaweza tukajitengeneza hapa afu Dar ikatufuata. Yani hata mpaka kwa sasa hivi ukiangalia Mbeya kwa huku nyanda za juu kusini ndo mkoa ambao naweza kusema bado watu wake wamesimama, fashion inasikika na matamasha ni mengi kuliko mikoa mingine yote. Ukienda Iringa, sio wapi wapi, hamna kabisa event. Kwa hiyo sisi hapa ndo tunajitahidi, tunaendelea kufanya.
Kupambania. Hivi tofauti na Nkulota kuna agency zingine Mbeya pia?
Hapana, haikuwahi kutokea.
Ni ya kwanza. So ni kitu kimoja kingine cha kujivunia, si ndio?
Ni ya kwanza.
Kitu kikubwa.
Ya, ni kweli.
Na nimeshuhudia sana kama matamasha mawili hivi, lakini pia nimeambiwa kuna tamasha kubwa ambalo linakuja next time. Natamani kujua sana zaidi ya hilo tamasha, afu turudi tuongee mambo mengine.
Si target zetu kwa mwaka ni event mbili tu kwa mwaka.
Kwa mwaka. Ndio.
Na event yetu ya kwanza ambayo ni tamasha letu la kwanza tumelitengeneza kwa ukubwa sana mpaka mimi mwenyewe naogopa. Kwa sababu inaweza ikawa ni event ya kwanza kufanyika Mbeya ukiachana na event za wasanii, kwa sababu ukisema event za wasanii wa Mbeya na za fashion, mimi nasema event zetu sisi za fashion zinajaza kuliko za wasanii wa Mbeya.
Zipo nyingi. Za wasanii.
Kwa hiyo siwezi kuwajaji kwa upande wao na sijui wanajiweka vipi na mpaka wanashindwa kujaza. Kwa hiyo ninachokizungumzia ni kwamba kwanza kwa upande wa maandalizi, sisi kama agency, sisi kama Nkulota tumejiandaa vizuri sana kuhusu tarehe 25 mwezi wa 3. Event yetu tutafanyia pale Mbeya pazuri. Yaani kama una uwezo wa kufika inatakiwa ufike bila kukosa, kwa sababu utakutana na vitu vingi, sio kimoja. Na burudani zitakuwa ni nyingi, kutakuwa surprise kibao. Ya, japo tuta na wasanii wengine tutawaita kutoka Dar kwa sababu ni agency tayari.
Agency kubwa.
Yani kuhusu vitu vingine vidogo vidogo sema, lakini siwezi kuaminisha pia sana. Natamani tu mje mjione.
Sammy Model, kuna watu sana naambia vijana wengi wa kiume ambao wapo kwenye modeling. Kiuhalisia sana ni watu ambao wanasumbuliwa sana na wanawake. Ni kweli?
Hiyo ni kweli.
Na unasumbuliwa pia kimahusiano?
Ya, yani kusumbuliwa yani kivipi sijakuelewa. Yani
Kusumbuliwa, kutakwa labda kimapenzi na wanawake wengi sana, ama kiufupi tuseme vijana wengi wa kiume ambao ni mamodo ni maplayboy sana.
ukisema kwenye playboy mtu anakuwa kaamua yeye, ila kusumbuliwa kupo tu, ni the way wewe mwenyewe ambavyo unajiweka.
Mnasumbuliwa sana. Ushaifumaniwa?
Hapana.
Unatamani kuja kufumaniwa?
Siwezi kufumaniwa kutokana na misingi ambayo nimejiwekea na ninavyojichukulia mimi.
Sawa mzee baba. Mimi nadhani tumeongea naye mengi sana. Huyu anaitwa Sammy Model.
Wanakuambia tarehe 25 mwezi wa tatu kutakuwapo na event ya Nkulota Modeling Agency. Watakuwa wanafanya mambo yao mengi sana, surprise kibao. Nadhani kama wewe utakuwa ushaipitisha hii tarehe 25 kuangalia hii video, basi hakikisha una preview kwenye Nkulota Modeling Agency YouTube ama ukadondoka hapa 27 TV, utakutana na event hii mwanzo mwisho, kama upo nje ya mkoa wa Mbeya. Lakini kama upo nyanda za juu kusini na mkoa wa Mbeya, hakikisha unafika. Location ni wapi mzee baba?
Mbeya Pazuri.
Mimi natamani uongee nao mambo ya mwisho, kwa sababu next time tutaongea na models wote kutokea Nkulota na mambo kama hizo hapo. Natamani uongee nao mpaka mwisho, tunamaliza vipi?
Iko hivi. Anaweza kunisapoti sio mtu wa mbali, ila anaweza kunisapoti pia ni mtu wa mbali. Kwa hiyo kama uko karibu, uko Mbeya, labda unapotoka nauli ni 3000, 4000, 5000, unaweza ukafika tu, kwa sababu tuko nyumbani tayari na tumeamua kujitolea, na huenda hatufanyi kwa ajili ya kupata chochote.